Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise Team. Kazi yenu ni njema na ni ya baraka sana, na ninayo heshima na kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu kuendelea kuwakaribisha ninyi mliopata neema ya kuabudu nasi asubuhi ya leo, lakini wale wanaoabudu nasi online na kwa njia ya redio. Mabibi na mabwana, leo ni siku ya 12 katika mfululizo wetu wa masifu, mfululizo wetu wa mafungo ya siku 40, na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wale wote ambao tumeungana na nchi mbalimbali duniani zaidi ya mataifa 152 katika maombi haya ya mafungo ya kumalizia mwaka huu na kuomba kwa ajili ya mwaka ujao. Neno linalotuongoza au ujumbe unaotuongoza kwa maana ya mada inayotuongoza ni kusudi la kuwepo, a sense of purpose, kusudi la kuwepo, a sense of purpose. Na neno kuu linalotuongoza ni kutoka kitabu cha Wafalme wa Kwanza ule mlango wa 19 mstari wa 9. Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 mstari wa 9, na neno la Mungu linasema unafanya nini hapa? What are you doing here? Unafanya nini hapa? What are you doing here? Asubuhi ya leo tunaendelea na kimsingi ninamaliza jioni hii. Ninajaribu kusummarize mada nilizonazo. Si kwamba mafundisho yameisha, lakini zamu yangu ni kama inaisha leo Ijumaa, alafu watanipokea walimu wenzangu na watumishi wa Mungu wengine. Na hapa najaribu kusummarize juu ya kichwa cha asubuhi ya leo, kichwa kinachosema Afrika ni kikapu cha mkate wa dunia. Afrika ni kikapu cha mkate wa dunia, au sense of purpose ya dunia inategemea Afrika na the bread basket of the world. Africa is the bread basket of the world from test to testimony. Na hapa ninataka kuangalia juu ya Afrika kama mbeba kusudi la kuwepo kwa dunia. Na pamoja nami asubuhi ya leo ninaomba usome pamoja nami kitabu cha Nabii Isaya ule mlango wa 19 mstari wa 19 mpaka wa 25. Kitabu cha Nabii Isaya ule mlango wa 19 mstari wa 19 mpaka wa 25. Nabii Isaya 19:19 mpaka 25, Biblia inasema hivi: katika siku hiyo itakuwapo madhabahu katika nchi ya Misri, na katika siku hiyo itakuwako madhabahu katika nchi ya Misri kwa Bwana, na nguzo mpakani mwake kwa Bwana. Nayo itakuwa ishara na ushuhuda kwa Bwana wa majeshi katika nchi ya Misri, kwa maana watamlilia Bwana kwa sababu ya watu wawaoneao, naye atawapelekea Mwokozi mwenye kuwatetea, naye atawaokoa. Na Bwana atajulikana na Misri, na Wamisri watamjua Bwana katika siku hiyo. Naam, watamtumikia kwa dhabihu na matoleo, na watamwekea Bwana nadhiri na kuzitekeleza. Naye Bwana atapiga Misri, atapiga na kuponya, nao wakirudi kwa Bwana atakubali maombi yao na kuwaponya. Kwa kuwa siku hiyo itakuwa njia kuu itokayo Misri na kufika hata Ashuru. Mwashuru atafika Misri, na Misri atafika Ashuru, na Wamisri watamwabudu pamoja, na Wamisri wataabudu pamoja na Waashuru. Katika siku hiyo Israeli watakuwa katika siku hiyo Israeli atakuwa watatu pamoja na Misri na Ashuru. Watakuwa baraka kati ya dunia. Watakuwa baraka kati ya dunia. Watakuwa baraka kati ya dunia. Kwa kuwa Bwana wa majeshi amewabariki akisema, wabarikiwe watu wangu Misri, au wabarikiwe watu wangu Afrika. Wabarikiwe watu wangu Afrika, na wewe Ashuru, kazi ya mikono yangu, na wewe Israeli, urithi wangu. Naomba usome pamoja nami katika kitabu cha Maombolezo, Maombolezo ule mlango wa 3 mstari wa 31 mpaka wa 33.
Kitabu cha Maombolezo mlango wa 3 mstari wa 31 mpaka wa 33. Kitabu cha Maombolezo mlango wa 3 mstari wa 31 mpaka wa 33. Biblia inasema, kwa kuwa Bwana hatampa mtu, kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele. Kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele. Maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadiri ya wingi wa huruma zake. Kwa maana moyo wake haupendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Amen. Na hili ndio neno la Mungu. Na tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, pokea sifa na utukufu na heshima. Uhimidiwe kwa sababu unatupenda, unatuwazia mawazo ya amani. Umeapa kwa kinywa cha nabii Yeremia ukasema unayajua mawazo unayotuwazia ni mawazo ya amani, wala sio mawazo ya mabaya, kutupa mema na matumaini katika siku zetu za mwisho. Na asante kwa sababu siku zetu za mwisho ni siku za matumaini. E Mungu wa rehema, unaiwazia Afrika na Waafrika na watu wako Afrika mawazo ya amani. Ulibariki kanisa lako na watoto wako. Useme nasi E Mungu Mwenyezi, utupe neema ya kuelewa na maandiko. Utubariki sasa na daima, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen kubwa. Wapendwa mabibi na mabwana, ninayo heshima kubwa sana asubuhi ya leo kuendelea na mafundisho yetu ambayo tumeendelea nayo katika mafungo haya ya siku 40, na hapa nazungumza juu ya Afrika kama kikapu cha mkate wa dunia. Na ukumbuke tunazungumza juu ya kusudi la kuwepo, a sense of purpose. Na tunapoangalia Afrika kama bread basket of the world, kama mkate wa dunia, kikapu cha mkate wa dunia, tunayo mambo kadha wa kadha ya kuzungumza. Lakini pia tunaiona Afrika from test to testimony. Na tunapofundisha a sense of purpose, kama nilivyosema, Mungu anaposema kwa kinywa cha nabii, anaposema, anapomwambia Elia na anaposema nasi, unafanya nini hapa? Lazima uelewe unafanya nini hapa. Upo kwenye wakati gani kibiblia? Upo wakati gani pia kijamii? Upo wakati gani uchumi wa dunia? Kuna mwelekeo upi wa maisha ya binadamu duniani? What is going on over there? Duniani unakoishi, wewe unaishi hapa kwetu Kijitonyama kwa Alimaua, au unaishi pengine popote pale kwenye kona ya dunia, lazima uelewe juu ya mzunguko wa dunia na mahali ambako dunia inaenda. Na ndiyo maana utaweza kuwa na dira na mwelekeo. Tunapozungumza kusudi la kuwepo, tunazungumza juu ya kusudi la kuwepo katika dira na mwelekeo. Lakini labda pengine nipende kuzungumza juu ya kusudi la kuwepo. Kama unavyoona, Mungu anapouliza unafanya nini hapa, lazima uelewe kwa muda ule ambao upo ni kitu gani ambacho kinafanyika kwenye maisha ya kwako. Na kwa kuwa hauko nje ya dunia, unaishi ndani ya dunia, ni lazima uelewe. Kwa hiyo najaribu tu kusummarize mambo machache ambayo Biblia imetabiri kuhusiana na nyakati hizi ambazo tunaishi. Afrika katika Biblia inatamkwa Misri, Kushi, Putu na Libya. Ukisikia haya majina matatu au manne yametamkwa, Kushi, Putu, Libya, Misri, hiyo ni Afrika ambayo tunaishi leo. Na katika kitabu cha Isaya, ufunuo kuhusu Afrika umeandikwa katika kitabu cha Isaya mlango wa 19 na mlango wa 20. Nimeshawahi kufundisha na leo sina mpango wa kurudia. Kutaka kujua Waafrika walivyouzwa, wakauzwa wakiwa uchi, mateso waliopitia, vita vya wenyewe kwa wenyewe, mambo yote na yaliyowahi kuipata Afrika. Ukitaka kuiona, soma kitabu cha Isaya kizima, mlango wa kwanza, mlango wa 20 na wa 19. Katika Roteriko, katika mpango wa kupanga hichi kitabu cha Isaya, inavyoonekana kulingana na yale ambayo yametokea Afrika, mlango wa 20 unaanza matukio ya kuuzwa kwa watu, kuuzwa, biashara ya watumwa itakayofanyika na Waarabu na vitu vingi.
Na mlango ule wa 19 tunazungumza juu ya hatima ya AFRIKA. Na mlango wa 19 na wa 20 una kichwa kinachosema ufunuo juu ya AFRIKA. Kama ni wasomi wa Biblia ambao wanasoma Biblia inayofanana na ya kwangu, pale juu kwenye mlango wa 19, kabla hujaanza mlango wa 19, pana heading imeandikwa ufunuo juu ya AFRIKA, ufunuo juu ya Misri, excuse me. Na unaposoma sasa Misri kama alivyokuambia inazungumza juu ya AFRIKA. Na hapa nazungumza kidogo juu ya Africa in future. Unafanya nini hapa? What are you doing here? Na lazima uelewe ni mahali gani dunia inaenda. Kwa hiyo nimewahi kufundisha sana juu ya hili na nimefundisha Africa in future na tumejadili mambo mengi sana ya kimsingi juu ya AFRIKA, na hatuna mashaka juu ya yale ambayo tumewahi kufundisha na kuzungumza yanayohusiana na maisha ya AFRIKA na kwa nini AFRIKA na mambo gani ambayo yataipata Africa in future. Lakini neno la Mungu ambalo linaahidi katika kitabu cha Isaya nazungumza juu ya maneno ya waziwazi ya kwamba Bwana Mungu ameamuru baraka na AFRIKA itakuwa baraka kati ya dunia. Na tena anasema itakuwa ya kwanza, anasema wabarikiwe watu wangu Misri na wewe Ashuru na mikono ya na Israel. Israel itakuwa ya tatu, lakini Ashuru ni Asia na AFRIKA ni kwanza. Sasa nina mambo mengi hapa ambayo kwa muda mfupi hatuwezi kuyaangalia yote. Lakini pengine kwa ajili ya mambo, kwa ajili ya kumbukumbu zako, ukisoma kitabu cha Isaya ule mlango wa 20 mstari wa 4, Isaya 20 mstari wa 4. Isaya 20 mstari wa 4. Nishawahi kufundisha tena, lakini labda pengine niseme vivyo hivyo, mfalme wa Ashuru atawachukua uchi wafungwa wa Misri na watu wa Kushi waliohamishwa. Kushi ni East Africa, AFRIKA Mashariki. Na watu wa Kushi waliohamishwa, watoto kwa wazee, hawana viatu, matako yao wazi, Misri yaibishwe. Hii ni utumwa uliotabiriwa katika AFRIKA na kipekee pia AFRIKA ya Mashariki, na biashara ya utumwa itakayoshamiri sana Kushi, ambako ni AFRIKA Mashariki. Na tunapozungumza Kushi, tunajua juu ya soko la watumwa lililokuwa Bagamoyo na soko la watumwa lililoko Zanzibar. Ni juu ya maandiko haya ya kitabu cha Isaya. Na kuna maeneo yenye alama ya mambo haya niliyosoma hapa kwamba baba zetu watauzwa wakiwa uchi. Na nishafundisha hapa, kwa mfano unapopita Alon kwenda Bagamoyo, watu walipita hizo bichi za kuelekea Bagamoyo, na hizo bichi za kuelekea Bagamoyo inaitwa Kunduchi. Kunduchi ni hiyo iliyoandikwa hapo ya kwamba watauzwa wakiwa uchi na watatembea wakiwa uchi. Kwa vile vitoto vya Kiarabu vilivyokuwa vinaona babu zetu wanapelekwa Bagamoyo kwenye soko la watumwa wakiwa uchi, ndio wakapata hiyo, wakawa na watania na ikapatikana hilo jina la Kunduchi. Lakini pia soko la watumwa kule Zanzibar kuna eneo linaitwa Makunduchi, na yote hayo ni yale ambayo yalitabiriwa kwenye kitabu cha Nabii Isaya, na yalitokea na yametokea. Na kama Mungu aliruhusu aibu, ataruhusu na heshima katika maisha yetu. Wanaoelewa wanaweza wakaelewa hata kwa ufupi. Siwezi kuongea sana, somo hili ni pana na hata ninategemea pengine kuliandikia kitabu, si mambo ambayo naweza nikaongea kwa dakika hizi chache. Lakini pengine nitafanya presentation fupi tu ya Africa in future. Kwanza, AFRIKA ni mbeba kusudi la kuwepo kwa dunia. AFRIKA ni mbeba kusudi la kuwepo kwa dunia. Kibiblia, AFRIKA ililea taifa la Mungu. Mungu alipokuwa anajaribu kutengeneza taifa la Israeli, mahali ambako Waisraeli walilelewa, watoto wa Mungu, taifa la Mungu lilitengenezwa ni hapa AFRIKA. Walikaa hapa kwa miaka 400. Hiyo ni kibiblia. Lakini inathibitisha hiyo AFRIKA kama mkate wa dunia. Tunapozungumza AFRIKA kama kikapu cha mkate wa dunia kibiblia, tunazungumza juu ya Waisraeli, watoto wa Mungu waliokaa hapa kwetu AFRIKA na wakalelewa kwa miaka 400 kutengeneza taifa la watu wa Mungu. Walikuja hapa watu 70, lakini waliondoka wakiwa malaki ya watu. Lakini pia kibiblia, AFRIKA ililisha dunia miaka 7 ya njaa.
Miaka 7 ya njaa wakati wa Yusufu, Afrika ililisha dunia. Kwa hiyo Afrika ina mchango mkubwa kibiblia. Lakini Afrika ilimlea Yesu. Hapa Yesu na mama yake Maria pamoja na Yosefu walikuwa wakimbizi, na mpaka leo tuna kanisa la kumbukumbu mahali ambako Yesu alikaa na Mariamu pamoja na Yusufu hapa Misri, hapo Kairo. Hata juzi nilienda hapo kwenye hilo kanisa mahali ambako Yesu alilelewa mpaka Herode aliyekuwa anamtafuta alipokufa. Kwa hiyo Afrika tumemlea mtoto wa Mungu au tumemlea Yesu, na Yesu amewahi kuwa mkimbizi hapa Afrika. Africa the bread basket of the world. Afrika ni kikapu cha mkate wa dunia kibiblia. Kibiblia Afrika ilibeba msalaba wa Yesu. Wakati Yesu anapelekwa kusulubiwa, Mwafrika mmoja akitoka shamba ndiye aliyebeba msalaba. Kaubeba msalaba akamsaidia mpaka alipofika Calvary. Kwa hiyo Afrika pia tumeshiriki katika kukomboa dunia. Na Yesu anaposema twaeni mle, huu ndio mwili wangu, anapotumia mkate ni kwa sababu pia Afrika ni kikapu cha mkate wa dunia. Na tunayo mambo mengi kibiblia ambayo hatuwezi kuyamaliza hivi yote, ambayo mara nyingi Afrika tumemlelea Ibrahim, alikuja hapa akiwa na njaa, akaja Misri tukamlelea. Lakini pia Afrika tumemlelea Isaka, alikuja hapa akiwa na njaa, na manabii wengi pia wamelelewa Afrika, kwa sababu Afrika ni kikapu cha mkate wa dunia. Sasa kuna mambo mengi hapa ambayo ningependa kuyazungumza kwa haraka. Tunapokuja kwenye swala la kijamii, tunazungumza juu ya the purpose, the sense of purpose, sense of purpose. Na unafanya nini hapa? What are you doing here? You must understand. Kama wewe ni Mwafrika, lazima uelewe unafanya nini hapa. Lakini hata wengine ambao sio Afrika lazima waelewe mwelekeo wa dunia. Dunia imetoka wapi, iko wapi na inaenda wapi. Lakini pale tunapokwenda ni pale pale Nabii Isaya alipotabiri ya kwamba Afrika itakuwa baraka kati ya dunia, na hilo hatuna mashaka. I have a dream, lakini Isaya ametabiri na alitabiri mambo mengi akatupata. Hatuna mashaka kwamba na hili alilotabiri pia litatokea kwetu, haijalishi mazingira yakoje. Lakini kijamii na kiuchumi, kijamii na kiuchumi katika yani kijamii na uchumi wa dunia, Afrika ina mambo gani ya msingi ambayo tunaweza tukaangalia yaliyopita, yaliyopo na yanayokuja? Kwanza kabisa kijamii na kiuchumi. Binadamu wa kwanza kuishi duniani ambaye anaaminika ameishi miaka mingi zaidi kuliko mahali pengine pote duniani ni Afrika. Na kwa bahati nzuri sana mwanadamu huyu wa kwanza kuishi ameishi Tanzania, Olduvai, Arusha. Tungepiga makofi jamani. Ngoja nizungumze taratibu. Ili la binadamu wa kwanza kuishi ni kitu ambacho nikiangalia kwenye sekta ya utalii na utalii wa dunia, kama ingekuwa ni nchi ya Ulaya au Marekani au zingekuwa ni nchi nyingine au mabara mengine, hii habari ingekuwa inatangazwa sana. Lakini kwa vile imetokea Afrika, basi hivyo hawana mahali pengine pa kuthibitisha kisayansi kwamba mwanadamu huyu aliyeishi miaka mingi zaidi, au wanaposema mwanadamu wa kwanza kuishi duniani ameishi Afrika, basi ni kwa sababu imetokea Afrika. Lakini ingekuwa duniani, dunia nyingine au mabara mengine, ingepigiwa kelele na kampeni ya kutosha. Lakini hata sisi wa Afrika tumekuwa wanyonge katika hili. Hatujaweza kusimama katika kuzungumzia ile sense of purpose ya kuwepo kwa mwanadamu duniani. Sense of purpose. Yaani mtu wa kwanza duniani ameishi Tanzania. Mimi siwezi kuelewa hata, na dunia nzima inafahamu. Yaani sio kwamba dunia nzima, library za dunia nzima zinafahamu kwamba mtu wa kwanza kuishi ameishi Afrika, na kwa bahati nzuri ameishi hapa kwetu Tanzania. Na kuna mambo ya msingi hapa ambayo ninaweza nikayazungumzia kimsingi. Utakapofahamu ni ukweli usiopingika pengine. Na watu wengi wanakuja all over the world, wanakuja dunia nzima kuja kwenda na kuangalia kule Olduvai na vitu kama hivi, kuangalia huyo old person ambaye aliishi hapa na vitu kama hivyo. Lakini nataka nikuambie, ukifanya research zote dunia nzima, hakuna mahali ambako kwanza pana chakula kitamu kizuri kama Tanzania. Yaani hiyo kitu haipo dunia nzima, haipo dunia nzima. Na inaonekana kabisa hapa ndipo alipoishi mwanadamu wa kwanza. Na chakula cha Afrika na kipekee cha Tanzania kinaliwa na watu wote duniani. Kuna nchi ambazo ukienda hutaweza kula vyakula vyao, kama China kwa mfano. Ukienda ukipewa ile inaitwa sishu nini sijui hivyo hivyo, yaani huwezi. Lakini chakula cha Tanzania dunia nzima wanaweza kula, na utaalamu wa chakula, yani kitu kinachoitwa chakula hapa Tanzania, sense, namna ya testi yake dunia nzima hakuna mahali unaweza ukapata kitu kizuri kitamu kwa chakula cha binadamu kama Tanzania. Na inathibitisha ni kwa sababu mwanadamu wa kwanza aliishi hapa, na mtu ni chakula. Lakini tunajua basi jamani, tuna sense of purpose au tumepoteza sense of purpose? Tunajua kusudi letu la kuwepo duniani, we know. Nilikuwa naangalia, nilikuwa Minnesota, Minneapolis. Na kule Minnesota kila state ya Marekani ina kauli mbiu ya kitu cha msingi kilichopo kwenye state. Minnesota wao wanasema 10,000 lakes, yani wana maziwa 10,000. Sasa nilipokuwa Minnesota nikawauliza hayo maziwa 10,000 hebu nionyesheni. Yaani hivyo vimaziwa shiruarua, yani unajua maruarua, yani maruarua kule kwetu Moshi, huku Dar es Salaam nasema ni mashimo ya maji yaliyotuama. Yaani unakuta kidude kama hiki hapa, kama hichi kimadhabahu hapa kwenye hii platform hapa pametuama maji, kule wamehesabu ni ziwa. Kwa hiyo wana hivyo vishimushimo vya maji vilivyotapakaa hivyo vidogo vidogo hivyo, vingine vina hivi, yani vya mita kadhaa hivyo, vimehesabiwa vimefika 10,000, wamevitengenezea utalii kwamba ni state yenye maziwa 10,000. Mimi nikauliza, mnajua maana ya ziwa? Sisi mimi nimetoka ziwa Victoria. Ninyi mnajua maana ya ziwa? Sema hey, haya ndio maziwa sasa 10,000. Na ni nembo ya Minnesota. Kila gari, kila plate ya namba hapo nyuma pameandikwa maziwa 10,000 kama nembo, kama heshima ya state ya Minnesota. Wengine hivyo hivyo, kila state na kila gari, kila plate number ya gari pameandikwa. Kila state ina kauli mbiu yake ya kitu ambacho inapatikana, ambacho ni unique. Hali kadhalika Chicago, hali kadhalika Washington DC, hali kadhalika masteti mbalimbali ambayo nimepita. Namba za gari hapo chini panaandikwa kilichopo katika hiyo state, na kila state inatofautiana na state nyingine. Wale wanaofahamu wanajua kila state, Indianapolis, the crossroad of America. Wao wanaonekana kwamba ni njia panda ya Marekani kwa sababu kila barabara imepita hapo Indianapolis. Kwa hiyo imeandikwa pale the crossroad of America. Kule Minnesota, Minneapolis ni maziwa 10,000, maziwa 10,000 yameandikwa kila plate ya gari. Sasa mimi najiuliza jamani, hapa kwetu hata kama tuna binadamu wa kwanza aliishi hapa, hatuna mahali hata pa kuandika tu hapo tuka eti jamani, yani hatuna hata mahali pa kuadvertise kwamba unajua utalii ni kutangaza na utalii ni kusema. Kama sisi wenyewe hatusemi, hatusemee nani? Aliyekuja kugundua hata mwanadamu wa kwanza hapa ni mzungu. Tumeshaelewa. Mahali, library, kila kitu Olduvai Arusha tunapajua. Na mimi nimeenda hapo. Hasa wakutangaza aje kututangazia mzungu? Hatuwezi kutangaza wenyewe. The sense of purpose. Tumelala. Hivi kuna utalii kuliko mahali ambako dunia inaamini binadamu wa kwanza ameanzia. Kuna utalii mkubwa kuliko unaweza kuja kuangalia tembo na meno yake, ukaangalia twiga na urefu wake, ukaangalia nyani na mkia wake, ukakosa sensi ya kuangalia mahali ambako binadamu anayeaminika wa kwanza aliwahi kuishi. Unajua kitu ambacho Mungu ametupa ni heshima kubwa sana ya dunia na ni urithi wa dunia. Hebu tumpigie Mungu makofi mengi ya shangwe. Mimi nafikiri Wizara ya Utalii ina kazi kubwa zaidi. Wizara ya Maliasili na Utalii ina kazi kubwa ya kufanya, kutangaza vitu vilivyoko ndani. Lakini ninaangalia juu ya Afrika katika jamii na uchumi wa kidunia. Hiyo ni moja. Binadamu wa kwanza amewahi kuishi hapa Afrika, lakini malighafi za viwanda vya dunia nzima vinategemea Afrika. Malighafi zote, yani viwanda vya dunia hii Vinategemea malighafi zake kutoka Afrika. Kama ukimfunga mlango wa kutoa vitu hapa, dunia haiwezi kwenda. Ndio hiyo tunayosema juu ya Afrika kama kikapu cha mkate wa dunia. Sasa nina mambo machache hapa na nitasoma kwa haraka haraka tu, utaweza kuyaona. Mchango wa Afrika kwenye maendeleo ya dunia. Kwanza, elimu. Chuo kikuu cha kwanza kinachoitwa AI ambacho kilichopo katika mji wa Fezi, Morocco, imekuwa kitovu cha elimu zaidi ya miaka 1100. Kilianzishwa mwaka wa 859 kabla ya Kristo na Fatma al-Fihri, na tangu wakati huo kimekuwa kikiendelea kutoa elimu ya masomo mbalimbali. Awali kilikuwa msikiti na madrasa ni baada ya Kristo. Actually ilikuwa ni hapa ni baada ya Kristo, na kimeendelea kuwa na taasisi mbalimbali ya elimu. Lakini pia nazungumza juu ya viwanda na mambo mengi ambayo yameangalia. Ukiangalia utagundua vitu vingi ambavyo vimekuwepo na vimethibitishwa katika mambo kadha wa kadha. Lakini pia hapa penye elimu si tu kwamba imeanzia hapa Afrika peke yake, lakini pia imeanzia kule Afrika Kaskazini, Misri, na teknolojia ya maandiko ambayo ilianzia kwenye papyrus wakati ule mpaka wakati wa Musa anazaliwa kabla ya Kristo, bado maandiko yalijulikana kule Misri. Lakini pia vyuo vikuu vya kwanza vilivyoanza huko Misri na wamonaki wale Wakristo wa kwanza ambao Wakristo waliokuwa wakiongoza na watheolojia wa kwanza wa kimonaki waliokaa wanakaa kwenye monaki. Hii ilianza mapema hata kabla ya hii ya Morocco. Lakini nataka nizungumze hapa juu ya teknolojia ya viwanda. Misri iliongoza kutengeneza juu ya vioo kabla ya miaka 16 before Christ. Na hapa palikuwa na mchanganyiko wa mambo mengi, lakini teknolojia ya vioo na kioo ilianzia Misri miaka 16 kabla ya Kristo. Lakini chuma pia ilianzia Misri karne ya 16, ilianzia Misri na baadaye miaka 100 na watu wengi waliokuwa huko Misri pia. Lakini teknolojia ya kiwanda cha nguo ilianzia Tunisia, na utengenezaji wa nguo ilikuwa miaka mingi huko Misri na mahali pengine. Lakini pia masuala ya afya, Misri ilikuwa inaweza kufanya upasuaji miaka mingi kabisa, miaka 3000 kabla Kristo hajazaliwa. Operation za kwanza zilifanyika Afrika, ndivyo library za dunia zinavyoonyesha. Lakini kilimo na teknolojia ya kilimo na umwagiliaji, lakini pia kuhifadhi chakula ulianzia Afrika, hapo Misri ambako Yusufu aliweza kulima lakini pia kuhifadhi chakula na akalisha dunia kwa miaka 7. Lakini pia madini kama diamonds yanapatikana kwa 73% dunia nzima yanatoka Afrika. 73% ya madini ya diamonds yanatokea Afrika na yanapatikana Botswana 35%, Congo Kinshasa asilimia 30, South Africa 34% na Angola. Congo kwa 34%, South Africa kwa 17% na Angola kwa 8%. Lakini pia goldi au dhahabu ya dunia nzima, 89% ya dhahabu dunia nzima inatokea Afrika. Naam, South Africa 56%, Ghana 13%, Tanzania 10% na Mali 8%. 89% ya dhahabu yote duniani inatokea Afrika. Na mambo mengi ambayo hatuwezi kuyamaliza kwa muda huu mfupi ambao tunao. Lakini kile ambacho tunataka kuangalia hapa, tunataka kuangalia from test to testimony, kutoka mahali ambako tumepita pagumu na mahali ambako tumepita penye shida, penye hofu, penye mashaka na mahangaiko. Lakini Mungu ni Mungu anayeweza kugeuza machozi yetu yakawa furaha. Biblia imesema katika kitabu cha Maombolezo Maana Mungu hatamtesa mwanadamu hata milele, ajapomhuzunisha atamfurahisha tena. Na mimi ninajua ya kwamba ijapokuwa umepita mahali pagumu, lakini Mungu atakufurahisha tena. Hebu inua mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Kwa kile tunachokiona hapa katika system nzima na mahali ambako tumetoka na mahali ambako tunaenda, bado Afrika ni kikapu cha mkate wa dunia. Kimebeba kitu kwa ajili ya mkate wa dunia. Rasilimali zilizopo, raw material ambazo tunasema malighafi zilizopo, lakini main power, tunaposema main power ya watu, Afrika ndiyo imeleta maendeleo ya dunia kabla ya mashini hazijatokea. Wakati tunapotumia magreda kuchimba barabara, kabla ya hapo ni Waafrika walifanya kazi hizo. Na ujue kwa hakika ya kwamba tumeendeleza Ulaya na Marekani, wale wa Afrika waliouzwa kama watumwa wakafanya kazi za kuleta maendeleo duniani. Tumewahi kufanya, na kama tumewahi kufanya, hatushindwi kufanya tena. Oh my God, oh my God, oh my God. Ungempigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Nilikuwa Washington DC na kwa neema ya Mungu nikapata nafasi ya kutembelea museum ya mtu mweusi, contribution, mchango wa mtu mweusi pale Washington DC, na kuangalia namna ambavyo pia how black American walivyoingia au Waafrika walivyoweza kuingia Marekani, na namna ambavyo walikuwa na contribution kubwa, kazi walizofanya, maendeleo na uwezo wao, lakini namna ambavyo walipita katika mambo makubwa. Pale ni library ya kutosha inayoelezea na kuonekana. Mimi namaliza asubuhi ya leo nikisummarize nikisema ya kuwa mahali ambako Mungu anatupeleka from test to testimony. Oh my God, oh my God, oh my God. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. From test to testimony. Kutoka mahali ambako pengine tulikuwa tumevunjika moyo na kukata tamaa, lakini Mungu ameahidi katika neno lake, nami nitafuta kila chozi katika macho yenu. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, unapofanya kazi ujue ya kwamba unafanya kazi kama mtu ambaye umebeba kusudi la Mungu kwenye maisha yako ya kufanyika baraka kati ya dunia. Na mimi nasimama hapa kukuambia kila kitu utakachokifanya kwa mkono wako kitabarikiwa. Sijui kama kuna watu wanao nielewa sawa sawa. You have a divine favor from heaven. This is your time. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili, waambie huu ni wakati wako. This is your time. Kuna vitu ambavyo vilikuwa haviendagi zamani, lakini kwa sasa vitaenda kwa mwendo wa kimbingu. Kwa nini? Ni wakati wa Bwana kuwabariki watu wake. Wale wachache wa Afrika wanaoamini wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. You have a divine favor. Wakati wa Mungu ukifika, unakuja na kibali cha kimbingu, unakuja na divine favor. Na mimi nakuomba ufahamu sense of purpose ya kwako kwa majira haya, ya kwamba una divine favor. Divine favor iliwasababisha watumwa waliokuwa watumwa wakaenda kwenye nyumba za Wamisri, wale Waisraeli waliokaa Misri wakaenda kwenye nyumba za Wamisri wakaazima dhahabu. Nipe dhahabu. Watu wanahangaika, wanachukua dhahabu wanawapa, wanachukua fedha wanawapa, wanachukua vitu vya thamani wanawapa. Kwa nini? It is the time. It was the time. Ulikuwa ni wakati wa divine favor. Na mimi ninasema Mwafrika yoyote mahali alipo popote duniani, mbegu ya Kiafrika ni divine favor. Ni wakati wa divine favor kwenye maisha ya kwake. Kila atakachokifanya nataka nikwambie kitafanikiwa. Sijui kama unanielewa sawa sawa. Ungeinua mkono wako ungepiga makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Miaka ya nyuma kuendesha gari, yani kuendesha gari alikuwa ni mzee ameshafanya kazi si miaka mingapi, alafu kigari chake second hand material ahangaike nacho miaka ya zamani. Lakini siku hizi miaka ya sasa, vijana wadogo akimaliza chuo kikuu mwaka wa kwanza wa pili ana gari. Usifikiri ameiba, ni divine favor. Unajua wale wazee wanasema no, si tulienda miaka 20 hatuna gari. Sijui wachungaji wa zamani walikuwa hawana magari. Mchungaji ana gari. Oi, shauri yenu. Unajua, na wanaweza wakakasirika wakasema sisi zamani tulitembea kwa miguu. Mlikuwa mnatembea kwa miguu mkitokea huko kwenye hiyo laana. Lakini wakati wa Bwana, Biblia inasema kutakuwa na madhabahu, Waafrika wataomba, watatoa sadaka, wataweka nadhiri na kuziondoa, na Bwana ameamuru ya kwamba watakuwa baraka kati ya dunia. Usishangae mtoto wako anaanza kazi leo na kesho Kesho kutwa ameshabarikiwa. Usije ukasema ameiba. Ni divine favor. Sijui kama kuna watu wanaonielewa walioko hapa. Oh my God. Mimi ninaleleaga vijana hapa kanisani na nimesomesha pia watoto wengi. Lakini nataka nikuambie ninafahamu walivyo. Lakini watoto wangu karibu wote wanatembelea magari saizi. Karibu wote wanatembelea magari. Na mimi baba yao sina gari, huwezi kuamini. Ni wale wa Afrika wachache funga mkia tunaofunga laana. Wale vifunga mkia tunaoondoka kwenye laana, tunaojikokota kutoka kwenye laana. Lakini watoto wangu wana heavy magari, yani wana magari heavy smart. Juzi nilikuwa nawanunulia t-shirt, juzi nilikuwa nawanunulia socks, juzi nilikuwa nawapeleka shule, juzi juzi juzi, hauna hata miaka 5 hata 7, lakini saa hizi wana nyumba zao. Wengine wananiambia father, nije kuweka nyumba yangu wakfu. Nikienda ngoma imejenga Masaki, mimi niko huko Maidongo kuinama huko. Yaani niko huko Uswahilini, mtaa unaitwa Tegeta msichoke. Oi. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Sasa usifikiri ni kitu gani? Nikiangalia hivi najua this is your time. Wapo vijana walikuja hapa hivi leo wana drive, leo wana maisha, leo kijana hivi. Zamani ilikuwa kupata master's degree. Hivi unajua master's degree ilikuwa inapatikana na nani? PhD au mtu kuitwa professor. Yaani ni Makerere University. Kuitwa professor lazima uwe na ndevu, hicho kichwa kimeshakuwa white. Ndio Mwafrika anakuwa professor hapa. Miaka ile ya zamani. Umeshaenda university kukuta viprofesa vitoto vidogo. Mimi nilikuwa hapa nikapigiwa simu na profesa, nilikuwa simjui. Akaniambia mimi naitwa Profesa Masenga, profesa na mkuu wa KCMC, ninakualika. Nikampigia, nikamsalimia, shikamoo profesa. Maana sinajua maprofesa ni watu wazima. Kufika nikamwambia utanirudishia shikamoo yangu kwanza, urudishe laki hapa. Unipe kwanza milioni ya kunifuta machozi. Na ukaitika marahaba, una haya wewe mtoto. Yaani nilikuta ni kitoto kidogo mdogo wangu mbali. Profesa Masenga. Nikamwambia uliitikia marahaba ya kazi gani? Ananiambia sasa mchungaji, siliona umenisalimia shikamoo. Nikajua, nikamwambia mimi nilivuta hisia maprofesa wote ni watu wazima. Kumbe ni wewe muuni. Kijana mdogo umekuwa profesa. Lini? Akaniambia ni profesa, tena profesa daktari bingwa. Ni profesa, ndio mkuu wa hospitali ya KCMC. A very young boy. Nikamwambia nataka kumuona makamu wako. Makamu wako akaja Profesa Mlai, Yesu wangu. Naye ni kijana mdogo. Nikasema dunia inaisha. Tulitegemea maprofesa ni ngoma zinaenda zinayumba, yani miaka ile, lakini watoto wadogo saizi ni maprofesa. Kwa nini? This is divine favor from heaven. Vijana wadogo wanasoma, mtoto anaanza darasa la kwanza mpaka PhD. Watu wana PhD wana miaka 28, wana miaka 30, wana PhD tayari, wana miaka 25, wana PhD wengine. PhD ya zamani, oi, mpaka uje kuipata unaenda kwenye 70. Lakini kile ambacho nataka kuzungumza hapa ni divine favor. This is your time. A sense of purpose. Wazo la Mungu anaposema ninawawazia mawazo ya amani, kuwapa mema na matumaini katika siku zenu za mwisho, ni wakati wa Afrika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. From test to testimony. Simama mahali ulipo tafadhali. This is your time. Na mimi nimeshaongea na vijana mahali mahali, na nimewaambia Africa in future inawategemea vijana. Na kijana wa Kiafrika usipoteze muda katika mambo ya hovyo. Mungu anakuangalia kama mtu aliyebeba kusudi la dunia. Wewe umebeba kusudi la baraka ya dunia. Sasa usiwe mambo ya hovyo unashinda kwenye mitandao na mambo ya hovyo. Lazima ubadilike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa la Mungu liseme amen. Nataka uinue dayari yako asubuhi ya leo ninapokuombea. Naomba tu uinue dayari yako ninapokuombea, na uwe na hakika, ujue kwa hakika ya kwamba Mungu ni Mungu anayekuwazia.